ITV Online.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba lishe na virutubisho. Kama ilivyo kawaida, tunakuletea vipindi vyetu kwa ajili ya kuweza kuboresha afya yetu kwa ujumla. Kawaida tunakuletea mafundisho mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuboresha afya ya kila siku, na leo hii tumekuletea michanganyiko ya aina nne. Michanganyiko hii ambayo tunaipata masokoni kwetu ama maeneo yetu au mashambani mwetu ama sehemu tunayoishi. Ni mchanganyiko ambao kila siku tunauona, lakini kila siku tunakuwa nao. Hii kwa ajili ya kuweza kufanya mwili wako uwe na kinga za kutosha. Na kutokana na kinga, ukisema kinga za kutosha na magani, na maana kwamba tumekuwa tukipambana na istighali mbalimbali, yaani miili yetu imekuwa ikipambana na changamoto mbalimbali. Moja ya changamoto ambayo miili yetu inapambana nayo ni bakteria ama virusi. Kadri tunavyozidi kutembea, tunavyoishi, tunakutana na mitihani. Kuna watu tunakutana nao wanaumwa vifua vikuu, lakini pia kuna watu tunakutana nao wanaumwa matatizo kama haya na corona, lakini vile vile kuna watu wengine wana matatizo tu ya kawaida kama vile mafua, kwa sababu haya magonjwa yote ni magonjwa ambayo yanatokana na kuambukizana, yaani magonjwa ya maambukizo. Kwa hiyo kitu ambacho kinachohitajika kila siku tunapokwenda, tuwe tunakula vyakula ambavyo ndani yake tunapata kinga. Kinga itakuwa ni suluhisho dhidi ya magonjwa ya maambukizo. Kuna magonjwa yako mengi ambayo yanatokana na kuambukiza, lakini nimeamua kuyazungumzia haya leo kwa sababu tu kutokana na hali iliyopo sasa. Na leo hii nimeona kwamba nikuletee mchanganyiko wa aina 4 ama 5 kwa ajili ya kuweza kuboresha kinga zetu za mwili. Na mchanganyiko ambao nimeuleta leo si mwingine, ni mchanganyiko kama huu ufuatao. Nataka uweke mezani kwako vitu vinne kama nilivyokuahidi, ama vitu vitano. Kitu cha kwanza utakiwa uweke pilipili hoho. Pilipili hoho ni moja ya matunda. Yaani pilipili iko kwenye jamii ya tunda. Kwa hiyo moja ya tunda ambalo lenye nafasi kubwa mno kwenye swala zima kuweza kuboresha damu ama kuboresha afya kila siku. Lakini ya pili inahitaji uweke tunda aina ya kitunguu maji. Kitunguu maji ipo kwenye jamii ya mboga mboga, lakini ipo kwenye jamii ya matunda kwa sababu japokuwa kwamba tunda linalotoka juu, hii iko inatoka chini, basi tunasema iko kwenye jamii ya mizizi. Kwa hiyo kitunguu maji ni moja ya vitu ambavyo vyenye msaada mkubwa sana kwenye mwili wa mwanadamu, na msaada wenyewe si mwingine kwenye swala zima kuweza kuamsha kinga ama kuweza kuboresha kinga za mwili. Lakini ya tatu, nahitaji upate nyanya, kwa sababu nyanya ni moja ya matunda, kwa sababu nyanya inaingia kwenye upande wa matunda, lakini pia inatumika sana kwenye swala zima la mboga mboga. Sasa nyanya ina msaada mkubwa sana, ndani yake unapata kirutubisho kinachoitwa lycopene. Kazi yake kubwa kuzuia wewe usipatwe na tatizo la stroke, lakini pia kwenda kuifanya damu kuwa hai, lakini vile vile kuifanya damu kuwa nyepesi, ili mradi kwamba isije kuletea shida wewe ambaye unayetembea ama unaishi kwa kila siku. Lakini ya nne, kabichi ni jamii ya mboga mboga, inatumika sana kwenye matumizi mbalimbali kama vile kachumbari, lakini pia inatumika sana kwenye mboga. Lakini kabichi ni moja ya mboga mboga ambayo yenye msaada mkubwa sana. Sasa ukipata hizi bidhaa nne ukiziblend ama ukizitengenezea kama mfumo wa chakula, unaweza ukaziblendi ukapata juice, na juice yake ukaongeza kitu cha tatu, unaweza ukaweka asali kidogo ama unaweza ukaweka maziwa kidogo, kisha unaweza ukachemsha. Lakini ukikosa yote, weka tui la nazi. Ukiweka tui la nazi, na nazi ina nafasi kubwa sana kwenye swala zima kuboresha kinga. Wale wengi ambao walikuwa na hitilafu ya kinga, tunawazungumzia hata wale ambao waliopata maambukizi ya virusi vya ukimwi, walipotumia tui la nazi kwa muda mrefu, kinga zao zilipanda maradufu. Kwa hiyo ukitumia tui la nazi kwenye huu mchanganyiko, maana yake utakuwa umeboresha swala zima la kinga. Tunachokihitaji tubadilishe, yani tuboreshe kinga. Yani hapa dhamira yangu kubwa kuweza kuamsha kinga. Kwa hiyo ukitengeneza huu mchanganyiko na ukatumia kwa muda wa siku 14 ama mwezi mzima, utaona maajabu makubwa. Utajiuliza ama utapatwa maswali kwamba unatumiaje kama dozi. Dozi unatengeneza huu mchanganyiko, na kama utatengeneza kwenye mfumo wa kublendi, unatakiwa upate nyanya, unatakiwa upate nyanya mbili, unatakiwa upate kabichi kipande kidogo, unatakiwa upate kitunguu maji kipande kimoja ama kizima, inategemea na ukubwa wake. Pilipili hoho tumezungumzia, kitunguu maji, lakini pia tumezungumzia nyanya.
Nyanya tumesema kwamba unatakiwa upate mbili, pilipili hoho unatakiwa upate mbili, lakini vile vile tunatakiwa upate kitunguu nusu. Ya tatu unatakiwa upate kabichi kipande kidogo. Na ukisha blend ukapata mchanganyiko huu kwa pamoja, maana yake utakuwa umepata kama glasi moja ama glasi mbili, inategemea. Lakini unatakiwa hapo utumie glasi moja tu, baada ya kuweka na tui la nazi. Tui la nazi unaweza kutumia kipande kimoja cha nazi ukakikuna vizuri na ukakamua tui lake, ukaweka kipande kimoja. Mchanganyiko huu utautumia siku hii moja, maana yake asubuhi, mchana na jioni, na kesho yake utafanya hivyo hivyo tena kwa kipindi cha siku 14 ama siku 15, utaona maajabu makubwa. Dhamira yetu kuweza kupandisha kinga, na hizi kinga ndio zitafanya kazi kuweza kudhibiti wavamizi kutoka nje. Yaani maana yake utazuia ubaya wote kuingia kwenye mwili wako, utakuwa na afya njema. Na hakika wazi utakuwa umenielewa vizuri, lakini kama hujanielewa vizuri, hebu nipigie simu 0745 900 600. Nipigie niulize, nitakujibu. Lakini vivyo unaweza ukaingia kwenye Instagram yetu ama Facebook kupata mafundisho yetu mengi ambayo inawezekana kabisa yakawa na tija kwako. Ili kuweza kunipata, andika Mtaalamu Mandai kwenye Instagram, Mtaalamu Mandai kwenye Facebook, utaona mafundisho mengi yatakusaidia kwenye afya yako kwa kila siku. Na kusi usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili mradi uweze kupata vipindi vyetu vingi. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie afya njema. Na mimi si mwingine, mtaalamu wako wa tiba lishe na virutubisho, Mtaalamu Mandai. Napatikana maeneo Ukonga, Mongo la Ndege, ndani ya jiji la Dar es Salaam. Napatikana siku zote asubuhi mpaka jioni. Njoo nitakusaidia. Asante sana.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.